Yes sir, what's poppin' my niggas wote ambao tumetegeana sikio na tunasikilizana vizuri. I hope you good kokote ambako upo na umenitegea sikio lako, tuko vyedi zaidi. Sasa unaambiwa kwamba tunafahamu Diamond Platnumz CEO kutokea pale Wasafi Media na Wasafi Record Label yuko zake nchini Marekani, anaendelea na tour yake ya kuendelea kuipromote EP yake ambayo inajulikana kwa jina la First of All, yani 4. Sasa Diamond bwana akiendelea na upambanaji wake wa kuendelea kuipromote hiyo EP yake, amekutana na kisanga kikubwa sana, kisanga ambacho yani akielezeki, ni sehemu ambayo yeye ndo inampatia ugali wake katika muziki wake. Sasa sehemu hiyo imeweza kukutwa na majanga. Ni sehemu gani? Basi usiondoke, endelea kunitegea sikio lako, alafu niendelee kukujuza kile ambacho nilikuwa nataka nikujuze. Sasa ukiachana na Diamond kuendelea kufanya tour yake huko nchini Marekani, ameweza kukutwa na sakata kubwa kidogo kupitia YouTube channel yake. Tunafahamu kwamba YouTube channel ndo kila kitu katika muziki wa msanii. Ina maana kwamba pale ndo sehemu yake ambapo anapoweka kazi zake kuanzia audio mpaka video ambazo zinazokuwa zinatoka. So mashabiki zake wakifika pale wakizitazama ama ukienda kusikiliza, yeye kuna kitu ambacho anakuwa anakiingiza. Kwa hiyo mwisho wa mwezi ama mwisho ama miaka kadhaa hivi mbele akiamua kuitoa ile hela inaweza ikamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa account ya Diamond Platnumz Chibu Dangote babake na Tiffah babake na Nillan imeweza kushukuliwa, yani na wale mahackers, watu ambao wamekuwa wana hack account za Instagram, wana hack account za Twitter, za Facebook mpaka huko YouTube. Hawa watu bwana, kazi yao wao ni kuchukua account za watu, na kama umekuwa na kama wakichukua alafu umekuwa sio mfuatiliaji ukashindwa kuifuatilia, basi tambua kwamba account yako ndio itakuwa imekwenda na maji. Sasa hiki kisanga kinamkuta Diamond kwa mara ya pili hivi sasa. Tunakumbuka mara ya kwanza akaunti yake pia iliweza kuchukuliwa, lakini wakafanya harakati akaunti hiyo ikarudi, lakini this time account ya Diamond imeweza kuchukuliwa tena na bado wanaendelea kupambana ili akaunti hiyo iweze kurudi, kwa sababu kuna video pale zipo zina viewers mamilioni huko, unaona. Kwa hiyo zimeingiza pesa nyingi sana, na watazamaji wakiwa wanatamani kuendelea kuangalia, basi zitaendelea kuingiza pesa. Kwa hiyo lazima kwamba wapambanie, ambayo ni sehemu ambapo inampatia ugali wake kwa namna moja ama nyingine. So Diamond Platnumz anakutana na hiki kisanga kwa mara ya pili, na sasa hivi akaunti hiyo ukienda kule YouTube hauwezi ukaikuta. Kwa hiyo ukienda YouTube ukitaka kutazama video yote ya Diamond Platnumz, labda mtu mwingine awe amepost hicho kitu, lakini kwa yeye kwenye akaunti yake ambayo ni official hauwezi ukakutana na hiyo akaunti ya Diamond Platnumz huko YouTube. So hiki ni kitu ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu bwana Diamond Platnumz akiendelea na harakati zake za kupambana na kuipromote nanio EP yake ya 4 The First of All, ndo ameweza kukutana na hicho kisanga cha akaunti yake ya YouTube kuweza kupotea kwa mara ya pili, ila bado yeye mwenyewe hajatoa ufafanuzi nini ambacho kinachoendelea, na hata ukiingia kwenye peji yake hajapost kitu chochote, ila ukienda YouTube ndo utafahamu kwamba nini ambacho kinachoendelea. Mimi kazi yangu ni kuwasilisha tu na kukujuza kile ambacho wewe ulikuwa ukifahamu, na sasa hivi hicho ndo kisanga ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu, ama hilo ndo tukio ambalo limeweza kumkuta bwana Diamond Platnumz CEO kutokea pale Wasafi Media na Wasafi Record Label, ndo ameweza kukutwa na mtihani huo. Anaendelea kupambana kuipromote EP yake, huku bwana Mahakazi wameamua kumchanganua ama kumpa kichwa chake kiweze kupata moto, kwa sababu unajua unapoondokewa na akaunti yako ya YouTube lazima kidogo upagawe, unajiuliza hii nini tena kimetokea, japo itakuwa kuna watu labda wanapambana kwa namna moja ama nyingine, ila kwa akili ya kibinadamu tu lazima kidogo wakutoe ndani ya mchezo. So hiko ndo kimeweza kumtokea Diamond Platnumz. Unalipi la kuniambia wewe msikizi wangu? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike, pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name, ni Tavida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Good day.